Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya, ni wakati mwingine ambao Mungu amependezwa tukutane mahali hapa katika ushirika wa Africa Repent tupate kuangalia neno lake kama alivyolipeana siku ya leo. Na ni vyema tuanze kwa maombi. Tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hii siku ya Sabato ambao umetuamrisha Bwana tuikumbuke na tuitakase kama wewe mwenyewe ulivyoibariki Baba. Bwana, tunakukaribisha katika huu mkutano Bwana. Uwepo wako uwe mahali hapa Bwana, utuongoze hadi tamati. Naomba Bwana, mtu yeyote ambaye anasikia huu ujumbe ama atakutana na haya mahubiri Bwana, naomba umzungumzie Bwana na umuonyeshe ni jinsi gani ambayo amepotea ama ni jinsi gani ambayo anaweza kukutana na Kristo. Kama ni mtu ambaye amekuwa katika kumtafuta Mungu, ama mafundisho Bwana yatakuwa mema kwake kumfikisha katika imani kwa uwezo wa Mungu. Naomba Bwana utusaidie Bwana, utunyenyekeze chini ya neno lako Bwana. Naomba hata kwa ajili ya wale ambao wako mahali hapa Bwana, wale ambao Kristo hajajifunua kwao Bwana. Mungu tunaomba Bwana utendee mioyo yao kazi Bwana. Tunaomba uitahiri mioyo yao Bwana. Tunaomba uondoe mioyo ya jiwe ndani yao Bwana, wape moyo wa nyama na roho wa Kristo. Tafadhali Bwana, saidia nafsi Bwana. Mungu mtakatifu Bwana, tunakulilia Bwana. Rehemu nafsi Bwana. Okoa nafsi Bwana. Maana wewe hufurahishwi na kifo cha mtu awaye yote anayekufa katika hali ya uovu Bwana, wakati ulitoa dhabihu ya upatanisho ambayo ni Yesu Kristo. Bwana, tunaomba utusaidie Bwana, katika jina lililoinuliwa, jina lililotakaswa, jina lililo juu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Baba, tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Title ya huu ujumbe ni usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Tuangalie kitabu cha Yohana 3 mstari wa 14.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 14. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu.
Ya, hivyo ndo maandiko yanasema, kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo Kristo naye atainuliwa. Ukisoma 15 nasema, unaweza soma 15
Mstari wa 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Ya, Kristo hana budi kuinuliwa na aliinuliwa tayari. Tunachohitajika kufanya kama wanadamu ni kuweka imani kwa Kristo ambaye tayari ameinuliwa juu na yuko tayari kutakasa na kusafisha uovu wote wa mwanadamu kwa damu yake. Maana kule jangwani watu walikuwa wameumwa na nyoka. Ukiangalia kitabu cha Hesabu, unaweza soma Hesabu 21 mstari wa 8 na 9.
Kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 8 na wa 9. Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na kaishi tena. Mstari wa 9. Kwa hiyo Musa akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote alipoumwa na nyoka naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliishi.
Ya, nyoka wa shaba katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo Ambaye atakuja kuinuliwa ama atakuja kusulubiwa kwa ajili ya uovu wa wanadamu. Hao watu hapa walikuwa wameasi, wakanungunika kwa Mungu na kwa Mose, na Mungu akakasirika akaleta pigo la nyoka wenye sumu. Wakawa wanauma wanadamu na wanakufa. Ndipo walipopata toba wakalilia Mose, na Mose naye akaomba kwa Mungu, na Mungu akamwelekeza atengeneze nyoka wa shaba. Na huyu nyoka wa shaba akitengenezwa, watu bado walikuwa wanaendelea kukufa. Maana mpaka watu hizo shaba ziyeyushwe tena kwa moto, yule nyoka atengenezwe, bado watu wanaendelea kukufa. Nyoka wanaendelea kuuma watu, si ati walikuwa wamesimamisha kuuma watu. Watu wanazidi kuumwa na nyoka, wanazidi kukufa. Lakini Musa wakati alitengeneza yule nyoka na akamuinua juu, mtu yoyote ambaye alitazama yule nyoka kwa imani alipona ugonjwa ambao ulikuwa ni ile sumu ilikuwa kwa wale nyoka. Ukitazama yule nyoka ulikuwa unapona. Lakini leo Kristo mwenyewe ameinuliwa kulingana na Yohana 3:14. Yesu Kristo mwenyewe ameinuliwa ili tukimtazama sisi tupate kuishi, tupate ondoleo la dhambi. Lakini nashangaza watu wanakaa katika kutokuamini bado. Wakati Mungu alitoa dhabihu ya upatanisho na Kristo akainuliwa kweli, na kila mmoja akaona kweli Yesu ameinuliwa kwa sababu ya uovu wetu. Alisulubiwa ili yote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo wewe na mimi tunafaa tuweke imani kwa huyu ambaye aliinuliwa, sio kwa matendo ama vitu ambavyo tunazifanya sisi wenyewe. Maana yale ambayo tunayafanya hayawezi kutuhesabia haki. Kornelio alikuwa anatoa sadaka zake na sala alikuwa anaomba, lakini wakati malaika wa Mungu alimtokea, yale hayakumuokoa mpaka injili ya Kristo ya msalaba ihubiriwe. Petro akatumanwa. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, mpaka usikie injili ya msalaba ili upokee imani, Kristo ajifunue kwako uokolewe. Tunafaa kwa hivyo tuweke imani kwa huyu ambaye aliinuliwa. Soma Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Mungu aliupenda ulimwengu, alikupenda wewe, akanipenda mimi, na akampenda hata mwenye anasikia huu ujumbe. Akamtoa Kristo kama sadaka ya upatanisho. Maana kama Mungu hakutupenda, angejisumbua tena, angetuacha tuendelee kukaa maisha ya dhambi ambayo tulizaliwa nayo kutoka kwa Adamu wa kwanza tangu alipoasi bustani la Edeni. Lakini Mungu moyoni mwake alikuwa anasumbuka, nitafanya vipi nimregeshe mwanadamu kwangu tena ili tuwe na uhusiano kama zamani? Akamteremsha Kristo. Mathayo 1 mstari wa 21, akamteremsha Kristo akazaliwa na Mariamu ili atoe wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Kwa hivyo hatufai tuendelee kuwa na mioyo migumu, ama hatufai tuendelee katika dhambi ya kutokuamini, wakati Mungu ametupa sadaka ya hatia. Kitu ambacho Mungu anataka wewe ufanye ni uwe tu na moyo wa kuvunjika na kubondeka, ushuke chini, kama vile neno linaweka wazi katika Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17. Ni wewe tu ukubaliana na neno la Mungu. Wewe ni muovu 100% na hakuna jambo lolote unaweza fanya ili uokolewe. Hakuna tendo lolote unaweza fanya. Ni uweke imani kwa lile tendo la haki ambalo lilifanywa na mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo tu peke yake. Uvunjike na ubondeke kwa ajili ya uovu wako, uhuzunikie dhambi zako. Maana Mungu akikuonyesha uovu wako kupitia maandiko ama neno, Anakupa huzuni ya kimungu na anakupa toba. Na jinsi unaposikia neno anakupa imani. Na haya Mungu hata ana uwezo wa kuyafanya mara moja tu. Samoni moja ukaona uovu wako, ukapokea huzuni ya kimungu, ukapokea toba na imani. Wokovu sio kazi ngumu. Wokovu ni Kristo ajifunue kwa mwanadamu basi. Huo ndio wokovu. Haihitaji ichukue siku nyingi ama mwaka. Kuchukua miezi ama mwaka ni wepesi wa mioyo yetu ama ugumu wa mioyo yetu. Mungu mwenyewe ukisoma waraka wa pili wa Korintho 6 mstari wa 2 anasema siku ya wokovu ni leo na saa ni sasa hivi. Sisi ndio tuko na wepesi na neno la Mungu. Tunafaa tutii, tuweke imani kwa kile ambacho tunasikia. Sio kile unafahamu katika mawazo yako. Kitu ambacho unafahamu kwa mawazo yako na akijafanyika kwa moyo, hakikusaidii. Ukifa katika hiyo hali unaingia kuzimu. Kwa hivyo chunguza moyo wako. Je, moyo wako ni mgumu? Una wepesi wa neno la Mungu ama unadhihaki neno la Mungu? Hizo ni vitu tatu zinaweza kukuzuia wokovu ama Kristo kujifunua kwako. Kuwa na moyo mgumu ama kudhihaki ama wepesi katika neno la Mungu. Maana sioni venye unaweza sikia neno la Mungu ukasikia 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 mwaka tena ukasikia ukasikia na bado ukakaa katika ule uovu. Inamaanisha katika moyo wako kuna shida, na hiyo shida unafaa upambanue, utambue ni shida gani, ukiri mbele za Mungu na utubu, na ulilie Mungu rehema, Kristo ajifunue kwako. Mungu ni mwaminifu. Mtu yeyote ambaye anashuka na kunyenyekea, Mungu anamuokoa. Soma Zaburi 34 mstari wa 18, anasema moyo wa kuvunjika na kubondeka huo moyo hata uruka. Huo ndio moyo Mungu anaokoa. Lakini kama moyo wako hauvunjiki, kiburi kimeinuka juu na ujeuri na majivuno, utakaa katika toba miaka 10. Utakuwa unasikia neno linaingia kwa ufahamu, kichwa kinakuwa kikubwa, neno la Mungu, lakini aliadhiri moyo wako, haikusaidii. Na ukifa tu nayo maandiko, kuzimu unaingia na hakuna compromise. Kama Mungu anasema nimeweka jehanamu kwa ajili ya wale ambao hawakuamini sadaka ambayo niliitoa, hawezi badilisha. Maana akibadilisha itakuwa Kristo alikufa bure msalabani. Alipigwa bure, alitemewa mate bure. Kwa hivyo kama anasema waovu ataingia jehanamu, ataweka waovu jehanamu. Tunafaa hilo liwe katika mioyo yetu. Na likusukume kushuka chini na kulilia Mungu rehema. Ya, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa kipekee ili kila mmoja amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu ni mwaminifu. Mungu sio kama hizi mahakama za ulimwengu. Tunafaa tuamini kile ambacho kimeandikwa. Tuamini kile ambacho kimeandikwa katika neno la Mungu. Mungu ni mtakatifu, neno lake ni takatifu na linatutakasa sisi pia. Kwa hivyo unafaa ujiulize nini kinakuzuia wewe Kristo kukutakasa kwa damu yake. Linafaa liwe swali kwako na iwe ni teke ama msukumo wa kuzidi kushuka chini. Soma mstari wa 17 Yohana 3:17.
Mstari wa 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa.
Ya, mioyo yetu kuwa migumu, hiyo tu ndio peke yake inazuia Kristo kutuosha dhambi. Maana neno linaweka wazi kwamba Mungu hakumtuma Yesu aje kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake Yesu Kristo Sam na Han wapate kuokolewa, na Petro na Moses wapate kuokolewa, na yule mwingine ananisikia upande huo mwingine. Yesu hakuja kuhukumu. Hakuja kuhukumu. Alikuja kutimiza kile ambacho sheria ilikuwa imeshindwa kutimiza.
Ndio Kristo yeye alikuja atimize. Hakuja kutuhukumu. Lakini sasa anasema ninarudi sasa na thawabu yake itakuwa mkononi. Ukiangalia Ufunuo 22 mstari wa 12, anakuja kulipa kila mtu sawa sawa na chenye amefanya. Mara ya kwanza alikuja awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Mara ya pili anakuja kuhukumu sasa. Mara ya kwanza hakuja kuhukumu, lakini anasema ninakuja sasa kuhukumu, na thawabu iko mkononi mwake. Je, akikuja leo atakupata hujapatanishwa na Mungu? Hiyo itakuwa ni upuuzaji wako. Maana yeye alitekeleza wajibu wake, alijitoa wakfu, akasulubiwa, akafa msalabani ili uamini uokolewe. Lakini umeendelea kuwa na moyo mgumu ama upuuzaji ama kudhihaki neno la Mungu. Unaweza kosa kudhihaki Mungu kwa mdomo, lakini moyo wako unadhihaki. Kutokubaliana na neno la Mungu, hiyo ni dhihaka. Mstari wa 18,
Mstari wa 18, yeyote amwaminie
hahukumiwi.
Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu.
Yeah, hivyo ndio neno linaweka wazi kila kitu. Mtu yoyote ambaye anamwamini Yesu Kristo hahukumiwi. Warumi 8 mstari wa kwanza inasema hakuna adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ako ndani ya Kristo, mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo, hakuna hukumu dhidi yake. Hili liko wazi. Kwa hivyo wale ambao watahukumiwa ni wale walidhihaki neno la Mungu, wakaona hii damu ilimwagika Kalvari si kwa ajili yangu. Acha niendelee kufanya uzinzi. Acha niendelee kuchukua wake za watu na bwana za watu. Acha niendelee kubugia pombe na kuvuta bangi na sigara. Acha niendelee pia kuuza sigara, kuuza bangi, pombe. Wanafiki kama hawa wakifa pasipo kuweka imani kwa hii damu ambayo ilimwagika Kalvari, kuzimu milele. Lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa kuwa hakuweka imani kwa ile sadaka ambayo Mungu aliona inafaa na akaitoa ili itupatanishe na yeye. Yeye aliendelea katika kutokuamini. Kutokuamini. Ufunuo 21 mstari wa 8, kutokuamini, uoga ziko pale zimeorodheshwa kwa Ufunuo 21 mstari wa 18. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Maandiko yanaweka wazi kila kitu. Sio maneno yangu kama mtumishi, ni maneno ya Mungu. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu ambaye anasema kila siku anaghadhabika na wenye dhambi, watu ambao hawataki kutubu na kutii neno la Mungu. Hao watu Mungu anaghadhabika na wao kila siku, hana furaha na wao. Kwa hivyo mtu yote ambaye hajapatanishwa na Mungu ako chini ya hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Maandiko anasema njia ya mwenye dhambi imejaa miiba, maisha yake anajaa dhiki tu. Utakaa katika hii hali mpaka lini? Sisemi wa Kristo hawateseki. Maandiko hata yanasema maisha ya Mkristo ni kufa kila siku. Hii kufa ni kuteseka kila siku. Maisha ya Mkristo ni kufa kila siku, Paulo anasema hivi. Na mateso katika maisha ya Mkristo hiyo ni furaha, maana anatimiza yale yaliyobaki katika mwili wa Kristo. Lakini maisha ya dhambi ni maisha mabaya sana. Yaani ukae maisha machafu. Naye Mungu alimtoa mwanao wa kipekee. Mtu atoe mtoto wake wa kipekee, akutoe Misri akuleta Kanaani, lakini wewe unafurahia kukaa Misri ukiabudu miungu.
na kufyata matofali huko. Huo ni unafiki. Unafaa uangalie ni nini kikwazo ama ni nini kinazuia imani ya Kristo isifunuliwe kwako. Wakati Musa alienda kutoa wana wa Israeli kule, walitamani sana watoke kule. Kila siku walikuwa wanalia na kilio chao kikafika mbinguni, na Mungu akasikia kilio chao. Akashuka akakutana na Moses na akatuma Moses huko. Sasa yeye leo anasema nilimtuma Kristo miaka 2025 iliyopita. Akafa msalabani ili wewe uweke imani kwake uokolewe, ukae maisha matakatifu. Lakini wewe unasema natamani niendelee kukaa katika kutokuamini na uoga na zile dhambi zingine, kiburi, ugumu wa moyo. Achilia moyo wako mbele za Mungu, usifanye moyo wako mgumu. Ukiachilia moyo wako kwa Mungu, neno la Mungu ni nyundo ambayo huwa inavuja mwamba vipande vipande. Yeremia 23 mstari wa 29 nasema hivyo. Neno la Mungu ni nyundo ivujao mwamba vipande vipande. Ukijiachilia kwa Mungu, huo moyo ambao unahisi ukiwa mgumu, Mungu atauvuja, ataung'oa, atakupa moyo wa nyama na roho ya Kristo, na huo utakuwa ni wokovu. Kwa hivyo angalia ni nini. Soma 19, Yohana 3:19.
Mstari wa 19. Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu.
Hii ndio inafanya hamtaki kumwamini Yesu Kristo. Mnafurahia haya maisha machafu. Maana hata kama umeungama dhambi zako mbele za Mungu na Kristo hajajifunua kwako, uovu wako uko hapo hapo, hakuna mahali umeenda. Na wakati unachukulia kwa wepesi neno la Mungu, unafurahia kukaa katika hiyo hali. Hautaki kutoka kwa giza, unataka uendelee kukaa katika giza. Unachukia nuru. Ambapo unafaa utoke kwa giza uje kwa nuru, maana nuru iko, Kristo ni nuru. Kwa hivyo hiyo itakuwa hukumu yako. Nuru ilikuja lakini ukakataa nuru, ukaendelea kukaa katika giza. Hata hutakuwa na kitu cha kujibu mbele za Mungu. Utasomewa mashtaka tu na uingie mahali ambapo mahali pao. Utaingia mahali pao bila hata kusumbuana. Soma Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka?
Hili limekuwa swali lako, na kama basi uko katika hali ya uovu na halijakuwa swali lako, inamaanisha una hali ya upuuzaji wa hali ya juu sana. Yaani una upuuzaji wa hali ya juu sana. Ili kama hujamwamini Kristo linafaa iwe swali lako. Wewe uliye hapa na wewe unayenisikiza huko nje, kama hujamwamini Kristo unafaa iwe hali yako. Huyu alikuwa ni jemedari, askari, mtu ambaye amepitia training. Na askari huwa mioyo yao ni migumu sana, huwa ni mioyo migumu sana. Lakini Mungu alikabiliana na yeye na akaona hali yake, akawa na hitaji la kutoka katika ile hali. Waweza kuwa unasema unamtafuta Mungu ama Mungu anakutafuta, lakini hili sio swali lako, aliko moyoni mwako kabisa. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Linafaa liwe swali lako hili, rafiki yangu. Yeah. 31.
31. Wakamjibu, mwamini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokoka pamoja Na wa nyumbani mwako.
Yeah. Mungu amekuonyesha ufunuo wa dhambi zako. Amekupa huzuni ya kimungu, amekupa na toba. Kwa nini haumwamini Kristo basi? Hizo vitu zote kama Mungu amekupa, imani pia inatoka kwako. Unafaa uweke imani kwa ile kazi ambayo Kristo alifanya. Unafaa uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo ili akuoshe, akuhesabie haki. Huyu mtu Paulo na Sila walimwambia neno hapo hapo na akaokoka yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake. Kwa hivyo kama hili si swali lako, linafaa liwe swali lako. Waibrania 4 mstari wa 2.
Waebrania 4 mstari wa 2. Kwa maana sisi pia tumesikia Injili iliyohubiriwa kwetu, kama nao walivyosikia, lakini ujumbe ule waliousikia haukuwa na maana kwao, kwa sababu wale waliousikia hawakuchanganya na imani.
Hii inaweza kuwa pia kwako. Unasikia, unakuja tena unasikia, lakini kile ambacho unakisikia hautii. Hautii na hauchanganyi na imani. Kinabaki tu kwa mawazo, kwa akili yako. Hakifiki katika moyo wako. Hii itakuwa ni sawa na kupigia buzi gitaa. Maana hata haiwezi kucheza. Unafaa tu utii chenye unasikia na uamini. Maana pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Pasipo imani hauwezi kuokolewa. Maandiko yanasema ujumbe ule waliousikia haukuwa na maana kwao. Yawezekana ukawa unasikia neno, damu ikahubiriwa, mateso ikahubiriwa, lakini vyote havina maana kwako, hauzitii maanani. Unachukulia tu kwa wepesi, ama moyo wako unakuwa mgumu. Samoni nzima inahubiriwa, lakini hilo neno linagonga kwa moyo wako tu na lina bounce, linarudi. Maana umekunja moyo hivi kama ngumi. Unasema hili si langu, ni la mtu ambaye ako huko masandukuni, ambaye anafanya ufiraji huko. Ile siku utaokolewa, siku ambayo utaokolewa ni ile siku utakubaliana na neno la Mungu kwamba hili neno 100% ni langu na mimi ni muovu mbele za Mungu 100%, na sina tendo lolote la haki naweza simama nalo mbele za Mungu, na hakuna chochote ninaweza fanya ili niokolewe isipokuwa tu kushuka mbele za Mungu na kuvunjika na kubondeka na kumlilia rehema tu, aniokoe kwa tendo la haki ambalo mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo alilifanya pale msalabani Kalvari. Yeah. Wokovu ni kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo katika mauti yake. Huo ndio wokovu. Lakini kama wewe hutaki kusulubiwa pamoja na Kristo, unatamani ukae kae kidogo, utakaa. Tena sio kidogo, utakaa sana. Maana once unachukulia neno la Mungu kwa wepesi, haiwezi kukusaidia. Haiwezi. Mpaka uamini. Usitake uchukue ile andiko unganisha na lingine lako liko kule, ti chenye kina Mungu anazungumza. Mungu si mwanadamu. Chenye yeye mwenyewe ameamua nene leo, hicho ndo ameweka katika moyo wa mwenye anahubiri. Unafaa usikie hicho na uamini hicho. Penye tu kimetolewa, amini hicho. Heka imani. Heka imani kwa kila ambacho unasikia. Usiwe na upuuzaji ama wepesi wa moyo. Maana ukiwa na wepesi wa moyo hutasaidika. Neno litahubiriwa, litahubiriwa, lakini halitakusaidia.
Halitakusaidia kabisa. Angalia Warumi 4 mstari wa 18.
Warumi 4 mstari wa 18. Akitarajia yasiyoweza kutarajiwa, Abrahamu akaamini atakuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyoahidiwa kwake, uzao wake utakuwa mwingi mno.
Yeah. Wakati Abrahamu alipewa ahadi na Mungu, hakuwa na kusitasita ama mashaka. Aliamini kile ambacho Mungu alimwambia. Kutoka katika viuno vyako utakuja kuzaa mtoto. Na Abrahamu hata kama alikuwa mzee, lakini akaamini, maana alijua 100% Mungu sio mwanadamu, ni mwaminifu. Lile ambalo amelisema atalitenda. Waweza kuwa unasikia neno lakini unaona siwezi okolewa kwa hii sermon ama siwezi okolewa kwa hili neno leo mpaka nikaekae. Huo utakuwa ni upuuzaji ama kuwa na moyo mgumu ama dhihaka. Unafaa uwe na tarajio katika moyo wako muda wowote, dakika yoyote nitakutana na Kristo. Hili liwe katika moyo wako muda wowote, dakika yoyote Kristo atajifunua kwangu. Na hili likiwa ndani ya moyo wako na huwa hauna wepesi wa moyo, unaamini tu na kutii, kazi ya Mungu itadhihirika. Itadhihirika. Kristo atajidhihirisha kwako, atajifunua. Atakupa imani. Mungu atakupea imani. Imani ni kupitia Kristo. Na wokovu utatangazwa kwako kama ulivyotangazwa kwa Zakayo. Zakayo hakuwa amefanya maangano na Kristo hadi tutakutana Jumapili ni kuhubiria na utaokolewa. Walikutana hata pasipo. Hakuna mmoja alikuwa na mpango na mwenzake. Na wakakutana na kazi ya Mungu ikaonekana. Zakayo akaona uovu wake, akatubu toba ya kisawasawa, sio kama ile ya Farao ama ya Esau, toba ya kisawasawa, toba ambayo ni kamilifu, na wokovu ukaingia kwake ama ukatangazwa nyumbani kwa Zakayo. Zakayo akapokea moyo mpya na roho mpya ambao ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Angalia hiyo 4 mstari wa 20.
Warumi 4 mstari wa 20. Lakini Abrahamu hakusitasita kwa kutokuamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu.
Ya Abrahamu hakusitasita na kutokuamini ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwangu na kwako ni uzima wa milele. Hiyo ndo ahadi ambayo Kristo alitupa, sio utajiri wa dunia ama fedha. Ahadi ya Yesu Kristo kwetu ni uzima wa milele ambao unapatikana kupitia kwake yeye mwenyewe aliyejitoa kama dhabihu ya upatanisho. Hapo ndo uzima unapatikana. Uzima unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Hakuna uzima kwa mwingine, na hautawahi kuwa. Hautawahi kuwa na haujawahi kuwa. Hata kondoo ambazo Haruni alikuwa anachinja zilikuwa kivuli cha Kristo. Kwa hivyo ni uwe ndani ya safina ama uwe nje. Leo kuwa ndani ya safina ni kuwa ndani ya Kristo. Uamini ile kazi ambayo aliifanya msalabani. Ama upuuze, gharika ikupate, ufe nje na maji. Kama wale wapumbavu wakati wa Noa walipokataa kutii, walikufa nje na maji. Na Mungu hakuwahurumia. Hakuwahurumia. Abrahamu hakusitasita. Alitiwa nguvu katika imani. Unafaa uombe Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu, nipe nguvu niamini hii Kazi ambayo mwanao aliifanya. Sina uwezo, Mungu nipe nguvu. Abrahamu alitiwa nguvu katika imani, akaamini ile ahadi Mungu alimpa kwamba atatimiza. Na unafaa iwe ni maombi yako hivyo. Nisaidie kutokuamini kwangu Mungu. Nimekuwa katika hali ya kutokuamini, nisaidie. Unajua chachu kidogo uchachua donge zima. Utaendelea kukaa katika hii chachu ya kutokuamini. Chachu ya kutokuamini. Utaenda hivi mpaka utafika mahali ukate tamaa uone Mungu hawezi kuokoa. Na itakuwa ni hasara kwako. Kwa hivyo unafaa uombe Mungu aondoe hiyo chachu kabisa katika moyo wako. Hii chachu ya kutokuamini, Mungu niondolee. Inafaa iwe maombi yako usiku na mchana, muda wowote, dakika yoyote, sekunde yoyote. Unafaa ushuke chini. Mungu anataka ushuke chini. Maana ukiinuka tu utakaa hapo juu na hakuna siku utakutana na Kristo ukiwa hapo juu. Mahali popote katika moyo wako unahisi pamepanda juu, omba Mungu pasawazishwe. Maana hakuna kitu unaweza fanya. Katika hilo shimo ambalo umetumbukia, mtu akutoa hapo ni Yesu Kristo peke yake. Uamini tu ile kazi aliifanya. Hivyo tu. Uamini tendo la haki ambalo alilifanya. Kama vile Warumi 5 mstari wake ni wa 18 inasema, amini tu tendo la haki ambalo Yesu alilifanya, ndio utatoka katika hiyo shimo ambalo Adamu wa kwanza alikutumbukiza. Ya, Adamu wa kwanza alitutumbukiza katika shimo la dhambi. Mtu yeyote ambaye hajamwamini Kristo amekufa katika dhambi. Na mpaka uzikwe na Kristo na ufufuke naye katika mauti yake ndio uwe hai. Na hayo yote yanafanyika kupitia neno. Kusikia, imani inakuja kwa kusikia. Kusikia. Lakini unaweza sikia na ukakosa kuchanganya. Kama unasikia na uamini, utazidi kusikia tu. Mpaka chenye unasikia uwe na imani kitafanya kazi ndani ya moyo wako. Uamini neno la Mungu. Neno la Mungu liko hai, na kama liko hai linatia uhai basi. Yeah. Kila siku nina imani, kila siku kuna watu wengi tu ulimwenguni wanaokolewa kila siku. Wanaokolewa na wanaokolewa kupitia neno, wokovu wa kibibilia, wokovu wa kisawasawa, wa kimisingi ya kibibilia. Sio wokovu wa leo wa ulimwengu. Watu wanasema wameokoka na hawana nguvu ya kushinda dhambi. Wako kwa uzinzi na uasherati kuendelea kuendelea. Huyo mtu hajawahi okolewa na hata hayuko karibu na wokovu, ako mbali sana. Kristo hawezi akaishi ndani ya moyo wa mwanadamu na huyo mwanadamu akaendelea kuwa hai katika dhambi. Kristo akiishi ndani yako unakufa katika dhambi, unakuwa hai kwa Kristo. Unakuwa mtumwa wa haki. Kwa hivyo kama unasema umeokolewa na uko kwa uzinzi, uasherati, ulevi, chuki, moyo wako hujawahi tahiriwa, na mpaka ukutane na tohara ambayo inafanywa na Mungu mwenyewe kwa mkono wake. Wokovu ni moyo wa mwanadamu ufanyiwe kazi na Mungu. Huo ndio wokovu. Moyo wako mgumu ung'olewe, upewe moyo wa nyama na roho wa Kristo uwekwe ndani yako. Huo ndio wokovu. Mungu ni mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15 na 16. Na kama yeye ni mtakatifu, hata sisi tukiokolewa tunafaa tuwe watakatifu. Maana Mungu ni mtakatifu na Kristo ni mtakatifu. Ukiokolewa ukipewa moyo wa nyama, Kristo ameingia ndani yako, anaishi ndani yako. Kama Kristo anaishi ndani yako, unafaa uwe mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Yule mtu wa kale anafaa amekufa, mtu mpya aonekane. Mtu mpya aonekane. Waraka wa kwanza wa Petro 1 Mstari wa 15 na 16. Kwa hivyo jiangalie, uko katika hali gani? Je, unatamani kutoka katika hali ya utumwa wa dhambi ama unafurahia hiyo hali? Basi kama unafurahia hiyo hali, inamaanisha utaendelea kukaa katika hiyo hali, na Kristo itakuwa ngumu kwako kujifunua, maana hauna utayari wa kukutana naye. Kwa hivyo chunguza moyo wako, chunguza moyo wako. Ukifa katika hali ya kutokuamini ama katika hali ya uoga, kuheshimu wanadamu na kumdhihaki Mungu, mahali pako patakuwa ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mungu peke yake ndiye tunafaa kumuongopa. Muongope Mungu peke yake. Wanadamu ni tuheshimiane, lakini tumuongope Mungu. Mtu ambaye ako katika hali ya dhambi kuendelea kuendelea, hana hofu ya Mungu. Hawezi kuwa na hofu ya Mungu moyoni mwako na ukaendelea kufanya dhambi. Hauna hofu ya Mungu. Kristo hajaumbika ndani ya moyo wako. Warumi 4:25
Warumi 4:25. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuka kwa ajili yetu ili tuhesabiwe haki.
ya inasema alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki. Yesu hakusulubiwa ama hakufa tuendelee kukaa katika hali ya uovu. Alisulubiwa ili atutoe katika hali ya dhambi, atulete katika hali ya haki, tuhesabiwe haki kwa kuamini kila ambacho alikifanya msalabani. Kwa hivyo kama unaendelea katika hali ya dhambi, inamaanisha kwako Kristo hajakufa ama hakusulubiwa. Maana kama kwako angekuwa alisulubiwa, ungekuwa ukai yale maisha machafu. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako na akafufuliwa ili uhesabiwe haki, unafaa uwe unakaa maisha matakatifu. Unafaa uwe unakaa maisha matakatifu, sio maisha machafu ya ulevi na dhambi zile zingine zozote kama zenye zimeorodheshwa katika Wagalatia 5:19 hadi 21. Kama unapatikana katika Wagalatia 5:19 hadi 21, inamaanisha haujawahi weka imani katika kazi ya msalaba. Maana mtu ambaye ameweka imani kwa kazi ya msalaba anakaa maisha masafi, hawezi patikana kwa Wagalatia. Hapo hawezi patikana, sio mahali pake pale. Tuangalie kitabu cha Tito. Tito 1 mstari wake ni wa 15.
Tito 1 mstari wa 15. Kwa wale walio safi kila kitu ni safi kwao, lakini kwa wale waliopotoka na wasioamini hakuna chochote kilicho safi. Kwa kweli nia zao na dhamira zao zimepotoka.
Yeah. Hivyo ndo maandiko yanasema kwa wale walio safi, wale ambao wametakaswa kwa damu ya Kristo, kila kitu ni safi kwao.
Wale ambao wametakaswa na damu ya Yesu Kristo wakahesabiwa haki bila tendo lao lolote, au kila kitu kwao ni safi. Wanakaa maisha masafi ya utauwa, wanakaa maisha ya kunyenyekea, maisha ya upole na uvumilivu, wanakaa tu maisha masafi mbele za Mungu. Lakini kwa wale waliopotoka, wasioamini, waliopotoka, wasioamini, hakuna chochote kilicho safi kwao. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amwamini Kristo, hakuna kitu chochote kilicho sawa kwake, hata kidogo hakuna. Hakuna hata chembe kidogo hivi ya wema ndani ya moyo wake. Huyo mbele za Mungu ni muasi kabisa, 100%. Ya, maandiko yanasema hivyo, hakuna chochote kilicho safi. Kwa kweli nia zao na dhamiri zao zimepotoka. Kwa hivyo mtu ambaye amwamini Kristo, ambaye hajaoshwa kwa damu ya Kristo, amepotoka. Yaani mtu ambaye aamini Kristo hayuko sawa hata kidogo mbele za Mungu. Mungu akikuangalia anaona haustahili kabisa. 16.
Mstari wa 16, wanadai kumjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Hao watu ni chukizo, wasiotii, wasiofaa kwa jambo lolote jema.
Ya, hao watu ambao wamepotoka ama wasioamini wanamjua Mungu kwa mawazo. Vichwa vyao vina maandiko. Wanaweza hata kuhubiri, hata wakahubiria nafsi. Lakini wao wenyewe matendo yao yanadhihirisha wazi mwana kondoo hajawahi jifunua kwao. Mtu ambaye amekutana na Kristo, mtu ambaye ameokolewa wokovu wa kibibilia, wakati ako peke yake ndo anakaa maisha matakatifu zaidi. Wakati hakuna mtu mwingine anamuona, maana anajua vyema hapa Mungu peke yake aliye juu ndiye ananitazama. Huyo mtu anakaa maisha masafi sana, hata yani akiwa hata hakuna mtu mwingine anamuona. Ni zaidi hata ya wale anakaa wakati amekutana na madumu. Kwa nini? Anajua pale Mungu peke yake ndiye anamuona. Hakuna witness. Anajua vizuri sasa hapa ni mimi na Mungu. Kwa hivyo nafaa niwe msafi zaidi kuliko hata wakati niko kule nje. Maana kuna watu wanajifanya wasafi huku nje, lakini kwa nyumba zao ni simba. Hata watoto hawakoi, hawaongei. Majirani kwa ploti hawaongei. Ni kama simba huko. Lakini akikuja kwa ushirika wa Africa Repent, anajifanya msafi, mtu ambaye hapendi vurugu, ama kwa ushirika wowote ule ambao anashiriki. Huyo mtu ni mtu ambaye hamjui Kristo, ni chukizo hata mbele za Mungu. Kristo hajajifunua kwa mtu kama huyo. Mtu ambaye anakaa maisha machafu akiwa peke yake na akifika watu anajifanya ni msafi, huyo mtu ana wokovu wa uongo. Kristo hajawahi jifunua kwake. Vile unakaa hapa nje kwako nyumbani, unafaa ukae maisha masafi zaidi na yale unakaa na sisi hapa nje. Hayo ndio unafaa utarajie wakati Kristo atajifunua kwako. Unaelewa Juma? Yeah. Unafaa hata huko nyumbani unahubiria Moses, unamwambia hii njia sio yenye unafaa kwenda nayo, unafaa uende na hii. Ukae maisha masafi, maisha ya haki. Ukiokolewa unakuwa mtumwa wa haki, wewe si mtumwa wa dhambi tena. Wewe ni mtumwa wa Kristo. Unafanya kile ambacho Kristo anakuamrisha.
Juzi nilimwambia hivyo.
Yeah. Ukiokolewa unafaa iwe hivi. Ukae maisha masafi, maisha matakatifu. Maana maandiko yanasema wale watu waliopotoka na wasioamini hakuna chochote kilicho safi kwao. Dhamiri zao zimepotoka. Wanadai kumjua Mungu lakini kwa matendo yao wanamkana. Hao ndio Wakristo wa uongo tuko nao leo. Wanajifanya wanavaa nguo nzuri Jumapili wakienda makanisani, hata wengine wanaenda na miniskirt tu kuonyesha ni jinsi gani wanadharau Mungu na kumdhihaki. Hawana hofu ya hapa, hakuna hofu ya Mungu kabisa. Hakuna.
Kwa nini? Shida ni nini? Tohara ya moyo haijawahi fanyika katika mioyo yao. Maana kama kweli ulikabiliana na Mungu, akakuonyesha uovu wako, akakupa huzuni ya kimungu, akakupea na toba, na kwa rehema akakurehemu, akakupa imani, ukaamini kazi ya msalaba, huwezi kaa maisha machafu. Huwezi ukakaa maisha machafu. Haiwezekani. Ukiona tu uovu unakuja, sheria zimeandikwa katika moyo wako, sistahili kufanya hivi. Huyo ibilisi unamkemea vibaya sana. Tito 2:11.
Tito 2:11. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ya. Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Ya. Neema ya Kristo. Mungu amefunua neema kwetu ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ndiye mwokozi wa ulimwengu ama ndiye mwokozi wa kila mwanadamu. Soma 12.
12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
Ya. Neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Nayo hii neema inatufundisha kukataa ubaya. Yesu Kristo ni wokovu, yeye ni neema. Kwa hivyo akiwa ndani yako, hauwezi ukacompromise na dhambi, hauwezi ukawa na uhusiano wote na uovu wa kila aina. Neema ya Kristo, neema inatusaidia kutii. Neema inatuongoza katika kutii, sio kuvunja amri za Mungu. Watu wengi wanasema wako chini ya neema, amri 10 za Mungu wanashika 9. Wanasema Sabato imepitwa na wakati, ilikuwa ya Waisraeli. Huyo ni mtu ambaye hajajitiisha katika kweli ya neno la Mungu. Maana huwezi ukashika amri 9 ukaacha moja. Una hatia ya kuvunja zote. Ukivunja moja tu una hatia ya kuzivunja zote. Na iko wazi katika maandiko. Kwa hivyo neema inatufundisha kukataa ubaya na kushikamana na lile lililo sawa. Yaani kukaa maisha ya kiasi na ya haki na ya utauwa katika huu ulimwengu ambao umejaa uzinzi na uasherati. Ulimwengu wa kizazi cha nyoka ambacho hakipendi marekebisho, hakipendi kuonywa, hakipendi maonyo kabisa. Kinapenda ngono na hata hakitaki kulea ama kuzaa. Hakitaki majukumu, kizazi kiovu zaidi. Na hata Yesu Kristo alizungumza kuhusu hichi kizazi. Hakijaanza jana, kilianza kitambo sana. Kizazi ambacho hakitaki marekebisho. Ukimuonya kwamba hapa unaenda, hii dhambi itakupeleka jehanamu, Musyoka. Musyoka anakuambia wewe unajiona mtakatifu sana. Unajiona wewe ni deputy Jesus, unajiona mtakatifu sana. Lakini ile siku Musyoka atakuwa anakata pumzi ya mwisho, ndio anakumbuka, niliambiwa uzinzi na uasherati, kuchukua mabwana za watu na wake za watu kutanipeleka jehanamu. Atakuwa analia machozi ya mwisho. Atakuwa anakumbuka kila ambacho Roho wa Mungu alikuwa anamzungumzia kwa hiyo maisha yake machafu ambayo ameishi. Mungu lazima akukumbushe. Mungu kabla haja kupeleka kuzimu ama jehanamu, lazima akukutanishe na injili ya msalaba. Usikie, ili siku ya hukumu usiseme sijawahi sikia. Utahukumiwa ukubaliana 100%, yes. Mungu nilisikia, hata sio mara moja. Mungu nilisikia na nikasikia na nikasikia. Hata niliambiwa imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu, lakini nilipuuza. Ya Mungu atakwambia vyema. Uliambiwa kwamba nilitoa sadaka ya upatanisho kwa ajili ya uasherati? Ndiyo. Kila siku hata nilikuwa Kongowea.
Wahubiri walikuwa wengi, walikuwa wanahubiri kuhusu hiyo. Anakuambia vyema, mahali pako ni wapi? Katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na Mungu atakuwa mwenye haki. Moshi wako jehanamu utapaa milele tu. Moshi wako utakuwa unapaa milele, na malaika na wale viumbe wanne watakuwa tu wanainama chini, wanaambia Mungu haleluya, unastahili, unastahili milele na milele. Hivyo ndo Ufunuo 19 ukiteremka inaeleza. Watakuwa tu wanaimba wanasema unastahili, unastahili. Yeah. Ezekieli 18 mstari wake wa 32, Mungu anasema sifurahishwi na kifo cha mtu awaye yote anayekufa katika hali ya dhambi. John 3:16, sadaka ilitolewa ya upatanisho. Alafu ukakaa katika kutokuamini, ukakaa katika uovu wa kila aina, ukamkataa Kristo. Kwa hivyo ukiingizwa pale mahali ambapo Ufunuo 21:8 inasema mahali pao, Mungu hatakuwa na hatia na hatawahi kuwa na hatia. Hatawahi kuwa na hatia Mungu. Neno lake ni ndio na amina. Walevi na wazinzi na washerati nitawaweka jehanamu, ndio. Ukitubu uokolewe, amina. Ukipuuza haki ipate mkondo. Maana kila kitu ambacho kimeandikwa hapa kitatimia. Yesu alisema hakuna neno hata moja litapita, hata herufi haitapotea, itatimia. Ya, na injili ya kweli itahubiriwa. Mungu ahakikishe kila mtu amesikia ulimwenguni, ili ulimwengu ukihukumiwa mtu asiwahi sema sikusikia. Ni afadhali uhukumiwe leo kuliko uje kuhukumiwa pamoja na ulimwengu siku za mwisho. Ondoa chochote ambacho kimekuwa kikwazo katika moyo wako kinachokuzuia Kristo kujifunua kwako. Usitamani siku ambayo Mungu anasema wenye kiburi atawanyenyekeza. Katika Isaya, nadhani Isaya 1 ukiteremka, anasema ipo siku aliyoiweka kwa ajili ya kuwanyenyekeza wenye kiburi. Usisubiri hiyo siku. Hiyo siku itakuwa ya kulia na kusiaga meno. Usigoje hiyo siku. Hiyo siku usisubiri, itakuwa siku ya hatari sana. Anasema ipo siku aliyoiweka kwa ajili ya wenye kiburi. Isaya 2:12.
Isaya 2 mstari wa 12. Bwana mwenye nguvu anayo siku aliyeweka akiba kwa wote wenye kujivuna na wenye kiburi, kwa wote wanaojikweza, nao watanyenyekezwa.
Yeah. Wale watu ambao wanajisikia wamesimama mahali ambapo hawastahili na wanafurahia kusimama hapo. Sam, Mungu anasema kuna siku ameiweka kwa ajili yao na atawanyenyekeza. Kwa hivyo shuka leo, usisubiri hii siku ifike. Hii itakuwa siku ya hatari sana hii. Usingoje hii siku ifike ndo Mungu akunyenyekeze. Hautakuwa unanyenyekezwa kwa uzuri. Ni unyenyekee leo wakati unasikia. Unafaa unyenyekee leo. Hiyo siku haitakuwa na msamaha. Msamaha ni leo. Soma 11. Isaya 2 mstari wa 11.
Isaya 2 mstari wa 11. Macho ya mtu mwenye majivuno yatanyenyekezwa na kiburi cha mwanadamu kitashushwa. Bwana peke yake ndiye atakayetukuzwa siku hiyo.
Hiyo siku Mungu peke yake ndiye malaika watakuwa wanamtukuza tu, na wale ambao watakuwa wamemwamini mwana kondoo Yesu Kristo.
Hao watakuwa tu wanamtukuza Mungu tu. Wenye kiburi wote watakuwa wameshushwa. Hakuna mtu atakuwa anajiinua tena. Mungu ndiye atakuwa anainuliwa peke yake hiyo siku. Wapendwa, tusisubiri siku ifike. Ni tushuke leo. Tuvunjike na tubondeke. Tuchafue hata vitanda kwa machozi na kulia vibaya sana. Tukililia Mungu rehema atuokoe. Hii itakuwa siku ya hatari sana ambayo unaona Isaya alikuwa anaizungumzia hapo kupitia Roho wa Mungu. Yeah. Mungu anataka ushuke chini, unyenyekee, uweke imani kwa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Njia ya wokovu peke yake ni msalaba. Njia ya wokovu peke yake ni msalaba. Lakini ili ufike kwa huo msalaba, kuna taratibu ambazo Mungu ameziweka. Na jambo jema zaidi, katika hizo taratibu ambazo ameziweka, yeye mwenyewe ndiye anakusaidia. Hakuna kitu anakuambia ufanye. Kwa hivyo hakuna jambo ngumu hapo. Katika hizo taratibu ambazo ameziweka za wokovu, yeye mwenyewe tu ndo anafanya kazi. Kwa kazi yako ni unyenyekee na ushuke tu, umwambie niongoze kama mwana kondoo, unifikishe Kalvari. Lakini wewe unataka ujiongoze ujipeleke hivi. Yeye anakuambia twende hivi, wewe unataka uende hivi. Kuwa kama mwana kondoo. Mwana kondoo hata kama hamjuani, ukimweka kamba tu ukiongoza anakuongoza, anakufuata. Unafaa uwe hivyo. Fuata Kristo Kalvari. Beba tu msalaba wewe. Ambia Yesu twende tu, nataka tu nisulubishwe pamoja na wewe. Nife na wewe, tuzikwe pamoja, tufufuke pamoja. Hivyo tu. Mungu hakuna wokovu, hakuna kazi unafanya. Ukiokolewa ndo utafanyia wokovu kazi. Ukiokolewa katika sanctification, hapo ndo utafanyia wokovu wako kazi. Lakini kwa kuhesabiwa haki ni bure, bila matendo, bila tendo lako lolote la haki. Kwa hivyo tuwe makini sana. Lolote ambalo unalifanya linafaa liwe la kumtukuza Mungu. Yeah, linafaa liwe la kumtukuza Mungu. Shuka chini. Ambia Mungu, nimejaribu hii miaka yote. Huu muda wote Mungu nimejaribu lakini nimeshindwa, nisaidie. Nitoe katika ili kongwa la utumwa. Kitabu cha Filemoni, Filemoni mstari wa 6.
Filemoni
Filemoni na chapter 1 Juma.
1 mstari wa 6.
Filemoni 1 mstari wa 6.
Filemoni 1 mstari wa 6. Naomba mtiwe nguvu katika kushuhudia imani yako, ili upate kuwa na ufahamu mkamilifu juu ya kila kitu chema tulicho nacho ndani ya Kristo.
Yeah. Naomba utiwe nguvu katika kuishuhudia imani yako ili upate kuwa na ufahamu mkamilifu. Unafaa haya yawe ni maombi yako. Mungu akupe ufahamu mkamilifu. Ufahamu mkamilifu huo unafanyika katika moyo wako. Umfahamu Mungu kama jinsi anavyokufahamu katika ile hali huko. Kristo ajifunue kwako, upokee huo ufahamu. Maana Yohana 17 mstari wa 3 inasema nao uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyetumwa. Huo ufahamu ndio unafaa ulilie Mungu akupe. Yeah. Unafaa ulilie Mungu akupe huo ufahamu. Ufahamu ambao umekamilika. Sio kufahamu maandiko lakini hayajaathiri moyo wako. Huo ufahamu unafaa ufanyike pia katika moyo wako. Ufahamu ufanyike katika moyo wako ili huo umekamilika. Maana kufahamu maandiko ama kumfahamu Yesu Kristo kwa mawazo ama kwa nia, hiyo haitakusaidia. Mpaka ufahamu uwe katika moyo wako. Uamini kila ambacho alikifanya.
Ushuhudie imani. Ya, ukiokolewa utashuhudia imani vile ambavyo ulikutana na Kristo. Na huo utakuwa ni wokovu wa nguvu sana. Wokovu ambao hakuna mtu yoyote anaweza kuupinga. Maana umefanyika katika moyo wako. Na huo hauna na utakuwa hauna shaka. Maana jambo lolote ambalo Mungu amelifanya, hasa hasa la wokovu ambao umefanyika katika moyo wako, na huo ni wokovu wa kibibilia, hata mwanadamu akipinga, kwako inabaki kuwa nimeokolewa. Maana unaamini kile ambacho kimefanyika katika moyo wako. Ufunuo 20 soma mstari wa 11.
Ufunuo 20 mstari wa 11. Kisha nikaona kiti kikubwa cha enzi cheupe, dunia na mbingu zikakimbia uso wake yeye aliyeketi juu yake, wala mahali pao hapakuonekana.
Ya, kuna kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Hii ni siku ya hukumu, wakati watu watakuwa wanahukumiwa. Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikifunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Ya. Mbinguni kuna vitabu na kuna kitabu. Kuna vitabu vya matendo, kila ambacho unafanya kinaandikwa. Na kuna kitabu cha mwana kondoo ambacho kinaandikwa wenye haki, watu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye atapatikana katika hivi vitabu hivi, alafu akosekane katika kitabu cha mwana kondoo, hiyo itakuwa ni mali ya jehanamu. Haufai uwe kwa hizi vitabu tu, unafaa uwe katika kitabu cha mwana kondoo ambacho ni kitabu cha uzima. Endelea. 13.
13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, nayo mauti ya kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyotenda.
Ya, maandiko yanasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu pia zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda. Ya. Hii siku kila mtu atahukumiwa sawa sawa na njia zake ama sawa sawa na matendo yake. Soma 14,
14. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
15.
15. Iwapo mtu jina lake alikoonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Yes. Kama uliishi maisha ya dhambi na ukakutana na injili ya Kristo, injili ya msalaba, ukahubiriwa na ukapuuza, ukawa na wepesi wa moyo ama ugumu wa moyo, ukakosa kutii, inamaanisha jina lako litakuwa katika vitabu. Jina lako inamaanisha litakuwa katika vitabu na utawekwa jehanamu.
Lakini kama ulikutana na Injili na ukatii, ukaona uovu wako, ukapokea huzuni ya kimungu na toba na ukatubu na ukapokea imani kwa rehema, inamaanisha jina lako litakuwa limeandikwa katika kitabu cha mwana kondoo, maana uliamini ile kazi aliifanya msalabani. Wewe utaingia paradiso. Lakini wale ambao walipuuza injili ya Kristo wote wataingia jehanamu milele na milele. Kwa hivyo hii inafaa ikutatize ama ilete msukumo katika moyo wako, uone ni jinsi gani ambavyo unafaa uwe na hitaji la Kristo kujifunua kwako. Unafaa uwe na hilo hitaji la Yesu ajifunue katika moyo wako. Soma mstari wa 10, Ufunuo 20 mstari wa 10.
Ufunuo 20 mstari wa 10. Naye Ibilisi aliyowadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alipo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa huko mchana na usiku milele na milele.
Kukaa katika kutokuamini na maanisha unasikiza sauti ya Ibilisi. Na kama Ibilisi atatupwa katika moto, inamaanisha hata wewe utatupwa katika huo moto. Kwa hivyo wewe na baba yako Ibilisi ambaye anakudanganya, uendelee kukaa katika kutokuamini, ama uendelee kuwa na moyo mgumu, ama uendelee kuwa katika hali ya upuuzaji, ama katika hali ya kuchukulia neno la Mungu kwa wepesi, wewe pamoja na shetani ambaye ni baba wa wale ambao hawamwamini Yesu Kristo, mtatupwa mahali pamoja katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hivyo unafaa uombe Mungu akunasue katika hii hali. Na ili Mungu akunasue katika hii hali ni uweke imani kwa dhabihu ambayo aliitoa, ambayo ni Yesu Kristo. Usifurahie hii hali ya kuwa na moyo mgumu katika neno la Mungu. Achilia moyo wako Mungu auvunje, aubomoe. Shuka chini tu, ambia Mungu, vunja huu moyo. Huu moyo wangu ni mgumu. Maana kama neno alikuadhiri una moyo mgumu. Ufunuo 19 mstari wa 3.
Ufunuo 19 mstari wa 3. Wakasema tena kwa nguvu, Haleluya! Moshi wake huyo kahaba unapopanda juu milele na milele.
Ya moshi wa wenye dhambi jehanamu utakuwa unapanda juu. Utakuwa unapanda juu tu milele na milele. Na Mungu atakuwa anatukuzwa tu. Hakuna siku Mungu ataonekana asiye na haki. Mungu ataonekana mwenye haki. Ufunuo 19 mstari wa 3. Kwa hivyo unafaa uhuzunike kwa ajili ya ile hali ambayo uko. Kuwa katika hali ya kutokumwamini Mungu ni kuwa katika hali mbaya zaidi. Maana jehanamu hapata kuwa na huruma. Jehanamu hakuna huruma. Jehanamu ni mahali mwanadamu akiingia hawezi akapata toba tena. Mambo ya kutubu ni hapa duniani. Ukiingia jehanamu ni hivyo. Yaani mwanadamu anze ameingia katika jeneza, story na toba imeisha. Imeisha hiyo. Labda kuna watu wa familia yenu ambao leo wako jehanamu, ama familia yangu. Wanaomba tu hata si kwa ajili yao tu, wapate nafasi wakuja wakuambie wewe utubu. Maana ile hatari ambao wako hawataki watu wengine waingie. Vile walipuuza neno la Mungu, wanaona pia watu wanapuuza hivyo leo.
Kwa hivyo moshi wa wenye dhambi jehanamu utapaa milele na milele. Kwa hivyo haufai uwe unafurahia katika ile hali ya kutokuamini. Unafaa uwe unaomba Mungu akuonyeshe njia ya kutoka katika hiyo hali. Maana hiyo ni hali ya hatari sana. Ni hali ya hatari sana. Waraka wa kwanza wa Korintho 1:18.
Waraka wa kwanza wa Korintho 1:18. Kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ya maandiko anasema hivyo. Injili ya msalaba ambayo inaokoa nafsi za wanadamu. Kwa wale ambao wanatii na kuokolewa, inakuwa ni nguvu za Mungu ama uweza, ni uweza wa Mungu. Lakini wale ambao wanasikia Injili lakini wanasikiza sauti za ibilisi huku kando, wanakosa kutii neno la Mungu, kwao wanachukulia kama upuzi. Lakini watu wengine ambao wanatii wanaokolewa kwa huu upuzi. Huu upuzi tu ndo watu wanasikia na wanaokolewa kwa samoni moja, samoni mbili, samoni tatu. Kwa hivyo haufai uendelee kutokutii ama kuwa na upuuzaji. Wale wanaopotea ama wale wanaokataa kutii Injili ya Kristo, kwao wanaona ni upuzi, lakini wale wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Injili ya Kristo ya msalaba kwao ni nguvu ya Mungu. Kwa nini inakuwa ni nguvu ya Mungu? Maana wakati uko katika utumwa wa dhambi, pale panahitajika tu mkono wa Mungu ili utoke pale, maana hauwezi ukajitoa pale. Ndio maana inakuwa ni nguvu ya Mungu. Injili ya msalaba kwa wale hawatii ni upuzi, maana wanadhihaki nguvu ya Mungu. Mungu wakati anataka kuwaokoa wana resist, wanamwambia Mungu bado sijatosheka na maisha ya dhambi. Lakini wale ambao wanatii ni nguvu ya Mungu anawatoa katika utumwa wa dhambi wa Ibilisi, wanaingia katika utumwa wa haki. Kwa hivyo pale yani ni nguvu ya Mungu ndo inatumika tu pale, hakuna tendo letu lolote. Nguvu ya Mungu. Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kuokoa mwanadamu. Ingekuwa sisi kama watumishi tuna uwezo wa kuokoa wanadamu, tukikutana na mtu tungekuwa tunamhubiria mara moja na anaokolewa hapo kwa hapo. Lakini Mungu ametupa kazi ya kuhubiri na yeye aokoe nafsi. Lakini ili nafsi iokolewe inategemea na moyo wake. Moyo wako unakuwa katika hali gani? Katika tarajio la kukutana na Mungu ama katika wepesi? Maana kama utakuwa katika hali ya wepesi utakaa katika toba tu. Soma mstari wa 19.
Mstari wa 19. Kwa maana imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na kuzibadilisha akili za wenye akili.
Watu wenye hekima hawaokolewi. Ili Mungu akuokoe lazima akuweke chini. Ili Mungu akuokoe mpaka uwe mjinga ili uokolewe. Maana watu ambao wana hekima hawamtafuti Mungu. Hakuna mtu ambaye ana hekima ya kiulimwengu anatafuta Mungu. Anaona haya ni mambo ya kipuzi sana. Nikae masaa yangu mawili nikisikiza historia ya mtu ambaye alisulubiwa miaka 2000 iliyopita, kwake anaona huu ni ujinga na upumbavu. Hawezi. Kwa hivyo ili Mungu atuokoe mpaka abatilishe chochote ambacho kiko katika mioyo yetu na akili zetu, tubaki empty. Maana ili neno la Mungu lifanye kazi katika moyo wa mwanadamu, lazima mwanadamu avue yale mambo mengine yote aweke kando, ili Roho wa Mungu apate kutua katika ule moyo. Ndio maana unaona Mungu anatoa huo moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama. Maana ule moyo wa asili tunazaliwa nao ni moyo mchafu, moyo ambao hauwezi kutii Mungu.
21.
21. Kwa kuwa katika hekima yake, soma tena. Kwa kuwa katika hekima ya Mungu ulimwengu kwa hekima yake haimjui yeye, ilimpendeza Mungu kuwaokoa wale waaminio kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa.
Ya, inasema hivi, acha nilegelee kwa uwezo wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Korintho 1 mstari wa 21. Kwa kuwa katika hekima ya Mungu ulimwengu kwa hekima yake haukumjua yeye, ilimpendeza Mungu kuwaokoa wale walioamini kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa. Ili mwanadamu aokolewe ama ili nafsi iokolewe, mpaka iamini kile ambacho kinahubiriwa katika neno. Usitake lihubiriwe neno la hekima ama neno ambalo unaona hili liko juu sana. Watu wanaokolewa hata mtoto mdogo leo anajua Yohana 3:16. Hata mtoto mdogo anajua hiyo. Wanaimbanga kama wimbo Sunday school. Na mtu anaweka imani tu kwa hiyo tu na anaokolewa. Lakini kama unataka uchunguze maandiko, uchunguze maandiko, uchunguze maandiko ndio uokolewe, hakuna siku utaokolewa. Hayo maandiko unayoyachunguza yanazungumzia Yesu Kristo, kitu ya kwanza. Yanazungumzia Yesu Kristo. Na kila jambo ambalo limeandikwa hapa, kila andiko, maandiko yanasema kila andiko limevuviwa na Mungu kwa ajili ya kufundisha, kukemea na kurekebisha. Kwa hivyo unafaa huwa unatarajia uokolewe kupitia hata andiko lolote, si lile ambalo unataka. Hakuna, hauwezi okolewa kwa chenye unataka. Maana hakuna nguvu yako inatumika kukuokoa. Ni nguvu ya Mungu peke yake. Nguvu ya Mungu peke yake ndio inaokoa mwanadamu. Kwa njia gani? Kwa kuamini kile ambacho Yesu alifanya msalabani. Hiyo tu. Wale wanaoamini tu upuzi ndio wanaokolewa. Maana neno la Mungu watu wanaona ni upuzi. Kuna mtu hawezi kaa masaa mawili asikize sermon. Anaona ni unafiki. Soma 27.
Wakorintho wa kwanza 1:27. Lakini Mungu alichagua vitu vipumbavu vya ulimwenguni ili aviaibishe vyenye hekima. Mungu alichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye nguvu.
Yeah. Mungu hahitaji watu ambao wanajiona wako sawa ama wanajiona wako na vyeo. Mungu anataka wale watu waovu kabisa, wale wadhaifu ambao hawana katika ulimwengu hawatumaini chochote. Imani yao wanaiweka tu kwa Kristo. Hao ndo watu Mungu anaokoa, watu ambao ni wadhaifu. Yaani hawana lolote la huu ulimwengu ambalo wanalitumainia kabisa. Hao ndo watu Mungu anaokoa. Lakini kama unajihisi una nguvu katika ulimwengu, unaona unaweza fanya mambo makubwa ulimwenguni kando na neno la Mungu, Mungu hana haja na mtu kama huyo. Huyo ni mtu ambaye amejiinua, mtu ambaye amejipandisha kama Farisayo juu kabisa. Soma 28.
Alivichagua vitu vya chini na vinavyodharauliwa vya dunia hii, vitu ambavyo haviko, ili avibadilishe vile vilioko.
Yes. 29.
29. Ili mtu yeyote asijisifu mbele za Mungu.
Yeah. Mungu anavichagua vile vitu vilivyo vile vya chini kabisa vinavyodharauliwa ili mtu yeyote asijisifu mbele zake.
Hahitaji watu wenye vyeo Mungu. Anataka hao watu ambao wanadharauliwa, wanaonekana hawafai. Hao ndo watu anawatumia, ndo watu anawaokoa, alafu akiwaokoa sasa anawatumia kujitangaza. Wakati watumishi wanahubiri neno, Mungu ndiye anajitangaza. Ya, na haja sema ati anataka watu ambao wenye wako na vyeo. Anataka hao ambao wanaonekana hawafai ndio anawaokoa, alafu sasa anawafanya wema kwa neno lake. Alafu sasa anawatuma wahubiri neno lake wamtangaze. Mstari wa 30.
Mstari wa 30. Mungu ndiye chanzo cha uzima wenyu katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakaso na ukombozi.
Ya. Maandiko yanasema kupitia Kristo Yesu tunafanyika wenye haki na watakatifu. Tunafanyika wenye haki na watakatifu mbele za Mungu kupitia ukombozi ambao unafanywa na Yesu Kristo kupitia mauti yake msalabani. 31.
31. Ili kama ilivyoandikwa, yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana.
Ya, mtu yeyote ambaye anajisifu anafaa ajisifu katika Kristo. Ya, Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, akaninunua kutoka katika utumwa wa dhambi, akanileta katika utumwa wa haki. Nafaa nijisifu kwa mtu kama huyu, mtu ambaye alinipenda wakati nilikuwa sifai, wakati nilikuwa sina dhamani, yeye aliniona nina dhamani na akanifia msalabani. Nafaa nijisifu kwa mtu kama huyu, lakini sio kwa vitu ambavyo vinabatilika, vitu vya ulimwengu. Kuna watu kazi yao ni kusifu wanasiasa ili wajipendekeze kwao, maana wanataka mahitaji ya ulimwengu wasaidike. Tunafaa tujisifu kwa ajili ya Kristo ambaye alitununua wakati tulikuwa wafu katika dhambi, akaona hata kama ni wafu hao, lakini nimewapenda hivyo hivyo. Tunafaa tujisifu kwa ajili ya mambo kama haya. Soma hiyo waraka wa kwanza wa Korintho 1 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Korintho 1 mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mumeitwa naye ili muwe na ushirika na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu.
Ya, Mungu ambaye anakuita uwe na ushirika na mwanao ambaye ni Yesu Kristo, yeye ni mwaminifu, hawezi kudanganya. Kama amekuahidi uzima wa milele, ukishuka na unyenyekee na utii neno lake, atakupa imani. Yeye ni mwaminifu, hawezi danganya. Kila siku Mungu anataka uwe na ushirika na yeye. Kila siku Kristo anataka uwe na ushirika na yeye. Lakini moyo wako ndo haujakuwa sawa, ndo haujakuwa katika hali ya utayari. Wewe labda unaona uko na muda, lakini leo Mungu anakuonyesha wazi hauna muda. Yesu anaweza akakosa kuja leo ama kesho, lakini unafaa ujue kifo nacho kiko hapa hapa kando yetu, na kikikuja hakipigi hodi. Kwa hivyo ujiangalie sana. Yohana 8:37.
Yohana 8:37. Ninajua ya kuwa nyinyi ni wazao wa Abrahamu, lakini mnatafuta wasaa wa kuniua kwa sababu ndani yenu hamna nafasi ya neno langu.
Yeah. Inawezekana ikawa katika moyo wako unasikiza neno la Mungu, lakini moyo wako ni mgumu kabisa.
Hata hakuna nafasi katika moyo wako, ama moyo wako hata neno la Mungu haliwezi likapenya likaathiri moyo wako ukahuzunika kikamilifu. Na basi kama katika moyo wako hakuna nafasi ya Mungu, unakuwa uko katika hali hatari zaidi. Hakuna jambo mbaya kama kuwa na moyo mgumu. Omba Mungu huo moyo uvunjwe. Kama ni moyo ambao umejaa kiburi, Mungu aondoe huo moyo. Haufai ukose nafasi ya neno la Mungu katika moyo wako. Haifai kabisa. Soma 31,
31.
31, 32.
Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo akizungumza na hao ambao wanajiita wana wa Abrahamu. Wanasema wao sio watumwa wa dhambi, lakini bado wanatafuta saa kumuua Yesu. Alafu anajiita wana wa Ibilisi. Na Yesu anawaambia Abrahamu hakufanya jambo la namna hiyo. Kwa hivyo hao watu wako nje ya kweli, hawajui kweli kabisa. Na Yesu anawaambia basi kama watadumu katika maneno yake, kama watatii ama watadumu katika neno lake na kutii, watakuwa wanafunzi wake na watajua kweli. Na kweli ni Yesu Kristo ajifunue kwako. Hiyo ndio kweli. Hiyo ndio kweli. Kristo ajifunue kwako. Macho yako yafunguliwe uone maajabu ya Mungu. Hiyo ndio kweli. Imani ifunuliwe kwako. Hiyo ndio kweli. Alafu sasa uwe huru na dhambi. Hiyo ndio inahitajika ifanyike katika moyo wako. Yesu ajifunue kwako ujue kweli. Maana saa hii ile kweli unaifahamu kwa mawazo, kwa nia ya akili yako, lakini haijafika kwa moyo. Ni ifike katika moyo wako. Uifahamu, wenye unaifahamu kwa mawazo, uifahamu katika moyo wako. Alafu sasa Kristo akijifunua kwako anakuweka huru na dhambi. Soma Mithali 29 mstari wa kwanza, tutafunga na hiyo.
Mithali 19 mstari wa kwanza. Afadhali mtu,
29.
Mithali 29 mstari wa kwanza. Mtu anaendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi, ataangamia ghafla, wala hapati dawa.
Ya, maandiko yanasema hivi. Mtu ambaye anaendelea kuwa na shingo ngumu, kuwa na moyo mgumu baada ya kusikia mahubiri na kusikia na kusikia na kusikia, lakini imani haifunuliwi kwake. Huyo mtu ataangamia ghafla na hatapata dawa. Kama unasikia neno la Mungu na moyo wako kila saa unaufanya mgumu, haufungui moyo wako upokee neno na liadhiri moyo wako. Kama unasikia neno la Mungu na hauvunjiki, moyo wako haubondeki, hauvunjiki, hauoni uovu wako vile Mungu anavyokuona, inamaanisha uko na kiburi. Inamaanisha moyo wako ni sawa na wa mamba. Una moyo wa mamba, moyo wa kiburi, moyo ambao magamba yameshikana kweli, neno haliwezi kupita pale likaingia katika moyo likapasua huo moyo, ukaadhirika, ukalia, ukalia machozi na kuvujika na kushuka kwa ajili ya uovu wako. Basi Mungu anasema mtu kama huyo huwa anakufa katika hali yake ya dhambi na anaingia jehanamu. Kwa hivyo usikubali uendelee kuwa katika hii hali. Unafaa ushuke, rafiki yangu. Nyenyekea chini. Lilia Mungu rehema, mwambie akusaidie utoke katika hii hali ya utumwa. Hii ni hali hatari sana ya kuwa na moyo mgumu mbele za Mungu. Omba Mungu avunje kiburi Chochote ambacho kimeinuka ndani ya moyo wako kisawazishwe. Tafadhali tubu dhambi na makosa. Simama mbele za Mungu kama mwenye dhambi. Jione mchafu, jione jinsi ambavyo umesinyaa kwa dhambi, ulivyo najis. Jione kama jinsi ambavyo Mungu yeye mwenyewe anakuona mbele zake ulivyo muovu. Maana kama utaona jinsi ambavyo Mungu anaona venye ulivyo muovu na wewe ujione hivyo, utaokolewa. Maana inamaanisha utakuwa umekubaliana na Mungu. Kwa hivyo unafaa ushuke, unyenyekee, na Kristo atajifunua kwako. Wokovu ni wakati Kristo anajifunua kwako, unapokea imani, unaamini kazi ambayo aliifanya msalabani. Huo ndio wokovu. Kwa hivyo acha tumalizie hapo, acha tufunge kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye haki. Bwana, tunashuka, tunanyenyekea ili uinuliwe. Tunasema asante Bwana kwa uwepo wako mahali hapa. Nasema asante kwa kuniongoza katika hali ya udhaifu wangu kushiriki neno lako ambalo Bwana ulikuwa umeliweka katika moyo wangu. Nasema asante Bwana. Naomba hili neno Bwana liweze kuadhiri mioyo ya wale ambao wako katika hali ya kuchanganyikiwa, wale ambao wako katika hali ya kuwa na moyo mgumu. Naomba Bwana uvunje chochote ambacho kinazuia neno lako kuadhiri mioyo yao Bwana. Naomba uvunje moyo wa kiburi ama moyo wa wepesi ama moyo mgumu ama moyo ambao unadhihaki na kukataa nguvu ya Kristo ikitenda kazi ndani ya huo moyo Bwana. Naomba Bwana usaidie tafadhali. Naomba uokoe nafsi Bwana zenye ziko hapa ndani katika ushirika wa Africa Repent, na pia wale ambao wanasikia katika mtandao wa YouTube. Bwana, naomba ili neno Bwana liwe ni neno la wokovu kwa nafsi yoyote ambayo itakutana na huu ujumbe. Mungu mtakatifu Bwana, tunakulilia Bwana uokoe nafsi Bwana. Katika jina lililoinuliwa, jina la Yesu Kristo, ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.